Last Born, tukiacha mchezo, nimeona Instagram page yako leo imetapika hapa mida hii ya mchana kuelekea jioni, picha nyingi zimeonekana za mashabiki wenzako wa Yanga mkiwa pale nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na mkionekana mnafuatilia kila kitu kinachoendelea ndani, mkisubiri nini ambacho kitaamuliwa. Dhamira ya kuwepo pale na mambo yanayoendelea pale, kuna kitu gani ambacho sisi hatukijui? Wasikie watu.
Viko vingi. Unajua, ukiwa kwenye jicho la kawaida ili la kusubiri nyumbani kuangalia nini kimejiri kwenye hili sakata, utakuwa unapitwa na mambo mengi sana. Kwa tuliokuwepo siku ile baada ya mchezo kugairishwa siku ile, kuna ambao tuliyapata mengine mengi tu kuliko ambayo waliokuwa wako nyumbani. Leo binafsi nimegundua mambo mengi sana kwenye hili sakata, na nimegundua linavyokuwa portrayed nje kwenye mitandao ya kijamii ni tofauti kabisa na linavyoendeshwa kiuhalisia. Ukikaa huku nje utasikia serikali wameingilia, hapa lazima tu Yanga watacheza, lakini ukikaa ukaisogelea hiyo serikali ukaona mambo yanavyoendeshwa, serikali wamewaita pale Yanga, Simba, bodi ya ligi na TFF kuangalia chanzo kilichopelekea tatizo. Lakini watu wengi huko nje wana conclude bwana, Yanga wameitwa na serikali na Simba kukubali mechi ichezwe, ipangiwe tarehe nyingine ichezwe. Lakini kiuhalisia ukiwa karibu unakuwa unafahamu ili sakata kwa undani zaidi. Na binafsi nimefurahia kuwa nje pale, nimejifunza mambo mengi, nimeona baadhi ya viongozi wakiwa wanaingia, wengine wamekuja kabisa wakitusalimia pale. Alipita pale naibu waziri wa nisikumbuke, so habari Mwana FA alipita pale, alikuwa anamsindikiza Kabudi, alikuja pale, nilimuona Mzee Mguto pia baada ya kutuona alikuja akatusalimia kifamilia zaidi, akaenda kwenye kikao. Hersi mwenyewe kabla na baada ya kutoka kwenye kikao akaongea na sisi. Nani pia alithubutu kutupungia mkono, mzee Mangungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho unajua labda ukiwa nje, Mangungu anaichukia sana Yanga, lakini ni mtu ambaye tu akikuta watu wa Yanga anawasalimia. That's football. Lakini ukiangalia nje inavyokuwa portrayed unaweza ukajua hii vita ni ya kuuana watu wa Simba na Yanga, lakini ni vitu viwili tofauti kabisa.
Unataka kuniambie kwa maana nje moto unapambizwa sana, lakini ndani vitu viko kawaida.
Ya, vitu vinaendeshwa kwa kanuni, taratibu, vikao vimeendeshwa kiprotokali. Kama unavyojua FIFA hairuhusu kabisa michezo kuingiliwa na serikali. Serikali alienda tu pale kuangalia nini kimetokea, what next. Kwa hiyo unapaswa kufahamu hicho kinachozungumzwa nje ni tofauti na kinachozungumzwa ndani sasa hizi.
Vipi kama ikitakiwa dabi irejee, msimamo utabakia wanachama na mashabiki wa Yanga ule ule? Serikali imewasikiliza, ikiona kuna nafasi ya kuona wanaweza kusaidia mchezo ukapatikana tena, bado Yanga wanachama mtabaki na wimbo wenu ule ule?
Ili dabi irudiwe inahusisha Yanga, Simba, bodi ya ligi, TFF wenyewe, ili mechi irudiwe na ipangiwe tarehe nyingine. Na uzuri umemsikia Engineer Hersi kabla na baada ya kuingia, baadhi ya viongozi, tukiacha Engineer Hersi rais wa club, viongozi wote jambo lao lilikuwa ni moja, tunaenda kusikiliza kwa sababu tumeitwa, lakini msimamo wa klabu uko pale pale. Yanga tuna maazimio yetu kwenye barua yetu ya taarifa kwa umma inajieleza kabisa. Yanga hatuna imani na bodi ya ligi, TFF wenyewe, kilichotokea kwenye mchezo ule kilitutia mashaka. Kwa hiyo lengo ambalo tumelisimamia tukiona limerekebishika kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga, tunaweza tukaleta timu uwanjani, lakini hizo applications ambazo tumeziweka tusipoona zimekuwa amendment, hatuwezi tukaleta timu uwanjani. Na uzuri ni vikao vya kushauri, vya kutumia busara, lakini sisi msimamo wetu uko pale pale. Kwa hiyo usitegemee kuona unachotaka kukiona kwa sababu sijui serikali imeingilia kati, Yanga wataleta timu uwanjani. Hapana, msimamo uko pale pale na hautaiona Yanga ikienda kiwanjani bila hizo precautions kuchukuliwa na kufanyiwa kazi.
Joshua Mutale man of the match kwenye mchezo huu wa kombe la CRDB Federation. Umekuja baadaye nilikuona ukiingia ukiona baadhi ya mashabiki wa Simba mnataniana. Hii inamsaidia Joshua Mutale kwa kurejesha game yake ama bado ipo kwenye kipindi kigumu?
Speaking out ya hiyo man of the match aliyoipata leo, pia alikuwa anaongoza kwa watu kuwashangaza majukwani pale, amekosa pale ameshindwa kufunga. Kwa hiyo amekuwa na moment ambazo ukiangalia kwenye mchezo zimeamua matokeo. Goli la kwanza amefunga yeye, penalty alimwekea mpira Elie Mpanzu, Mpanzu akaangushwa, kwa hiyo pre-assist pengine ya penalty ilitokea. Kwa hiyo zile moment zimefanya amekuwa man of the match, kitu ambacho si doubt kwamba hakudeserve, lakini hakuwa na mchezo mzuri. Hata kama wale wataalamu wa kwenye michezo ya kubashiri au wataalamu wale ambao wanapita kwenye live score kule App Store na kwenye website, sidhani kama Budo Mutale anaweza akawa na rate kubwa kuliko Fabrice Ngoma, kuliko Hussein Kazi. Unajua watoto big man, wakati nakuja uwanjani nimeangalia kikosi cha Simba hivi nikasema da, Pumbavu leo anaenda kuchukua 6 7, lakini mwisho wa siku ameni surprise kwenye mchezo kuliko ya magoli ambayo yamewapeleka Simba hatua ya robo finali. Kwa hiyo yeye kuwa man of the match Budo, kwa sababu amekuwa decisive kwenye mechi, amedeserve kuwa man of the match, lakini hakuna kiwango ambacho ameonyesha unaweza ukasema kwamba anarudi au anakuwa Budo yule ambao tulikuwa tunamuona Zambia. Ni uongo. Mutale ni yule yule, na ni unajua ni kama safari ya chizi, akifika sehemu akiokota hata kitu cha hovyo lazima ashangiliwe na yeye mwenyewe ajipongeze. Kwa hiyo kwake yeye it's okay, ameshinda tuzo ya man of the match, ni award tayari, lakini kwangu mimi na kwa baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanajua mpira, hawezi wakatoka uwanjani toka wanajisifia kwamba Mutale amerudi au ameonyesha kiwango kikubwa. Hapana, ni man of the match kwa sababu amekuwa decisive kwenye matukio ambayo ameamua mchezo.
Asante sana.